Kwanza kabisa kama mtandao tunapenda kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua zake au jitihada zinazoendelea kufanyika za kupambana na ugonjwa wa korona. Tumeona kabisa dhamira ya serikali, wizara yetu ya afya kwa kushirikiana na viongozi wengine akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameendelea kutoa miongozo ya namna gani Watanzania wanaweza kupambana na gonjwa la korona. Lakini pia tutoe pole kwa Watanzania wote waliowapoteza ndugu zao kutokana na changamoto hii ya korona, wanaouguza ndugu zao. Na pia kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuleta chanjo ambayo itawasaidia wale Watanzania ambao kwa hiari yao wataona umuhimu wa kufanya hivyo. Jambo la msingi tu tupende kukumbushana ni kwamba swala la afya ni swala la msingi kwa kila Mtanzania na pia ni haki za binadamu. Kwa hiyo kitendo cha serikali kuamua kuleta chanjo ni jambo jema sana na ni jukumu la kiserikali kwamba kutoa fursa kwa Watanzania wale ambao wataona kwamba kuna umuhimu wa kuchanja, basi serikali itakuwa imewafanyia jambo jema kuwaletea chanjo na kuwapa kwa bei ya bure kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama watetezi wa haki za binadamu lazima tuchukue hatua hii kuipongeza serikali yetu, lakini pia na wahisani ambao wameona umuhimu wa kuungana na Tanzania, sasa serikali ya Marekani kusaidia Watanzania kupata chanjo. Ni jambo ambalo tunapaswa wote kuliunga mkono na si la kukemea. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba tunapenda kuwakemea watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanataka kufifisha jitihada za Tanzania za kupambana na korona. Swala la korona ni la kila mmoja. Tunapaswa wote tuungane kama Watanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.